Mnandi JR, uko vizuri?
Yeah. Namshukuru Mungu.
Ugado kabisa.
Liko poa.
Mnandi bwana, mambo mengi sana yameibuka hivi karibuni yanayohusu Simba. Cha kwanza tuanzie hapa, nguvu moja ya Simba. Kwa upande wako kwenye sakata la uwanja, ameibuka Jayrutty akisema ya kwamba atajenga uwanja, lakini Mo Dewji naye pia ameibuka akisema ya kwake kuhusu huo huo uwanja. Unaiona nguvu moja ndani ya Simba?
Nguvu moja ndani ya Simba bado ipo kwa wanachama na mashabiki, inaendelea, lakini ndani baadhi ya viongozi pia nguvu moja ipo, lakini kuna baadhi pia ya wao ndani nguvu moja haipo, kwa sababu unajua Simba ni sawa na madini ya Tanzanite. Kila mmoja anahitaji Simba kwa namna yake. Kwa hivi unavyovisikia ni kwenda kugombania maslahi ndani ya hiyo klabu. Yeah, kwamba wewe ukishachukua jiwe hili maana utaenda kupata hela nyingi, wewe ukishachukua hili utaenda kupata hela nyingi zaidi yangu. Ndio hicho unasikia kinachoendelea humo ndani. Lakini naamini siku zote kesi ya Ngoswe itamalizwa na Ngoswe wenyewe.
Kesi ya Ngoswe?
Itamalizwa na Ngoswe wenyewe.
Sasa Ngoswe ni nani atakayemaliza hiyo kesi?
Ngoswe si Simba wenyewe, maana Simba kesi ya Simba watamaliza Simba wenyewe. Hiyo ataimaliza Simba wenyewe. Sidhani kama kuna mtu nje ya Simba ataenda kuimaliza. Wao wenyewe watakaa chini watamalizana. Kila mmoja ataplay part yake. Mimi naamini hilo. Milio imetokea nje, lakini naamini watakaa ndani watamalizana wenyewe. Ila sisi hatuhitaji kusikia milio nje ya kwetu. Tunataka wamalizane wao ndani. Sisi sasa hizi kinachowaza kwenye akili yetu ni ubingwa tu. Tupate matokeo ili tukapate ubingwa. Hicho ndo tunakifikiria sasa hivi. Swala la uwanja, swala si mimi nimenunua mchezaji huyu, mimi sijui labda nitafanya hiki. Ni sehemu ya maendeleo ndani ya klabu Simba. Ila tunachokihitaji sisi cha kwanza first ni ubingwa ambao tumeupoteza misimu minne. Hivyo vitu vingine sio watu kujadili sana sasa hivi. Sisi tutajadili baada tukishapata ubingwa. Mkija sasa mimi nafanya hiki, fanyeni kwa sababu msimu umeshatamatika. Tupo kwenye break, tunapumzika kuelekea msimu ujao. Huku mnafanya usajili, huku sasa mnafanya na nyinyi usajili wenu. Mimi nitajenga uwanja Gongo la Mboto, mimi nitajenga Masaki, mimi nitajenga Oysterbay. Wewe hatukukatazi. Si uwanja wa Simba. Sisi tukiwa na viwanja 10, 15, si ndio maendeleo hayo? Au tunataka maendeleo gani? Au maendeleo mpaka tubebe mizigo tuwe tunatembea nayo kichwani ndio maendeleo? Maendeleo ni kuwa na miundombinu bora, sawa? Hayo ndio maendeleo, na timu pia kufanya vizuri uwanjani. Ndio tunasema kwamba tunakuwa na muendelezo. Timu inafanya vizuri, lakini bado tuna vitu ambavyo vinaendelea kutupa pesa ndani ya klabu ya Simba. Tukiwa na viwanja vingi, tutawakodisha na wengine pia wataisupport klabu yetu. Mimi sina shaka kwenye hilo.
Ina maana kwamba Jayrutty ajenge uwanja na Mo ajenge uwanja, we upingi?
Mimi sawa tu, kila mmoja ajenge uwanja, lakini wote wapo kwa ajili ya Simba. Mimi sina shaka, sababu Simba ni moja na itaendelea kuwa moja. Yeyote ambaye ana malengo ya kuigawa klabu ya Simba, yeye ndo atakaa kushoto, Simba ataiacha na itaendelea kusonga, sababu Simba imezaliwa kitambo, toka 36 mpaka leo, miaka mingapi? Mwaka wa 90 huu. Sasa tuna shida gani sisi sasa hivi? Tuhangaike. Sasa tunahitaji maendeleo, hatuhitaji kitu kingine chochote. Lakini maendeleo tunataka kwa namna gani? Yasiwe ya kutumia nguvu. Maendeleo yao ya busara, ya kutengeneza mipango sawa sawa. Twende hivyo. Wana Simba sisi hatujazoea mikiki mikiki, kugombana ndani. Hapana. Sisi tushazoea kuwa kitu kimoja, tunapanga mipango, maisha yanaendelea. Kwa hiyo naamini hizo tofauti zao wafunike, wamalizane ndani taratibu ili maisha mengine yaendelee. Lakini sasa hizi akili yetu yote inawaza ubingwa tu. Hatuwazi kitu kingine chochote. Mataji haya mawili ambayo tumeyapoteza misimu minne iliyopita, ndio akili yetu sasa hizi ilikolala, tujalala kokote.
Wewe unawaza ubingwa, lakini uongozi unawaza pia swala la Damaro.
Swala la Damaro, hata mimi kama mwana Simba naamini kama kuna vitu vimekeukwa ndani ya mpira wetu vina haki kunyooshwa. Sawa? Yaani hili issue ya Damaro sio kwa sababu labda wanataka kukomolewa fulani. Hapana. Tuna mipango ya kukomesha hivi vitu. Sababu yule mchezaji hakutokea pale. Alitokea Singida ndo akaja pale nyuma mwiko. Sawa? Maana uraia alipewa kule, lakini akaja wapi? Nyuma mwiko, ndo watu walipoanza kuzua taharuki. Kwa nini mbona hamjajadili akiwa Singida, mmekuja kujadili huku? Kule sawa tumeambiwa kapewa uraia, lakini labda pengine bado hujawa official, lakini akishatoka kwenye klabu moja kwenda klabu nyingine, tayari anaonekana kwamba uraia wake ndio unaanza kufanya kazi, na ndio maana Simba wameanza kumulika akiwa wapi? Akiwa pale nyuma mwiko, kwa sababu kashatoka klabu moja kwenda klabu nyingine. Ila angekuwa bado yuko Singida, pengine Simba wasingeanza kujadili hilo leo. Wangejadili baada wale wachezaji waliokuwa pale kutoka, ndio Simba alipoanza kujadili. Kwani tunapozungumza Afa Bada, Afa Bada yupo Singida? Hayupo kabisa Tanzania Afa Bada. Tujiulize, huko alipokwenda ameenda kutumikia uraia wa Tanzania au ameenda kutumikia uraia wake alikotoka nao? Eti huko alipokwenda ameenda akiwa kama raia wa Tanzania? Maana ameenda na uraia wake ule ule alotoka nao kwao. Kwao kwenye haya mambo tusipokomesha hatuwezi kufika. Na tunakomesha vipi? Tunakomesha kwa vitendo. Leo tuna wachezaji 12, lakini ikionekana mtu na wachezaji zaidi ya 12, huyo anaonekana mzawa. Tunaenda kuharibu mpira wetu. Kama tunataka wachezaji 15, 20, 30, basi tuwalete kwenye ligi yetu. Sio dhambi wafungue dirisha TFF, waje wadhamini wengi na waje wachezaji wengi. Lakini kama tunataka wachezaji 12 alafu mtu ana wachezaji zaidi ya 12, inakuwa haina maana.
Kauli ya Mnandi hivi karibuni, kama Simba haitochukua ubingwa basi kuna mtu tutamweka kwenye kabati. Huyo mtu ni nani na kwa nini hii kauli ya Mnandi imesikika?
Atajulikana baada ya msimu kutamatika. Kwa sasa tumemfungia kwenye mabano.
Ila baada ya msimu kutamatika, Simba imekosa ubingwa, sisi ndo tutajua sasa huyo mtu jinsi ya kupita naye. Lakini kwa sasa tumemfungia kwenye mabano. Hatuwezi kumtaja kwa sababu tunajua yupo mtu anaendelea kupiga shoti Simba tukose ubingwa. Huu ni msimu wa kwetu. Tunauona kabisa nyota yote imeng'aa. Sasa tunaendaje kukosa ubingwa? Kwa tukikosa ubingwa kutakuwa na mtu sasa katumia nguvu zake binafsi, Simba msimu huu asiwe bingwa. Akitumia nguvu zake binafsi Simba isiwe bingwa, sisi huyo tutadili naye. Msimu kikamalizika tunamnyofoa, bwana baba, tuache. Sawa, kaangalie maisha mengine. Tuache ndani ya Simba yetu. Yaani msimu kimatika tunamnyofoa pale, atakuwa tayari hayuko tena ndani ya Simba. Habari ya kusema mara tuna maduka, mara mtu anatangaza na jasusi wake kwetu. Huyo jasusi sisi tushamjua, tunasubiri muda tu. Je, ujasusi wake unaendelea ndani ya klabu yetu ama la? Kama unaendelea, kama nilivyokuambia, msimu ukiisha tunamnyofoa, tunamweka pale. Simba inaendelea kusonga mbele. Hatuwezi kukubali kunyanyasika sisi. Yaani misimu mitano mfululizo kwa timu hii ya nyuma mwiko tukoseseshie ubingwa misimu mitano. Ni kitu ambacho kwangu hapana.
Nafasi ya ubingwa unaiona?
Nafasi ya ubingwa ipo tena kubwa, na hizi alama tano ambazo zimerejea zimeondoka, zimerejea tena. Hizi alama tano bado Simba mwenyewe hatujamalizana naye huyu. Bado Azam hajamalizana naye. Sawa, lakini bado kuna timu pia hazijamalizana naye ambazo zimetoa kutoa naye sare hivi karibuni. Kwa hiyo bado nyuma mwiko sisi tutakuwa mabingwa wakati tumelala kwenye masofa. Sio kitandani, kwenye masofa. Hizi alama tano zinaenda kuyayuka mwezi ujao tu. Alama tano zote zinayayuka hizi. Mimi nipo hapo. Kuanzia huu mwezi wa 4 mpaka ukifika mwezi wa 5 hizi alama tano zishaondoka na Simba atakuwa tayari kashakuwa bingwa.
Tatizo Mnandi ni kwamba nyie mechi zenu hamshindi.
Yaani ukisema mechi zetu hatushindi, kwani wao wanashinda mechi zao mfululizo? Kwani zilikuwaje zile alama tano zikashuka ikabaki tatu ikabaki moja, zikarudi tena tano? Maana na wao wanapata kisiki, wakifika sehemu wanakwama, wanakosa matokeo. Ila wakikutana na ile mikorosho, mibuyu, miembe wakikusanya, ndio wanakusanya zile point, wanaona zinarudi. Kwa hiyo wakimaliza sasa vile vishamba vao vya ulisi, wanaenda kwenye mashamba ya kukodi, ndio utakapowalilia hao. Maana kuna mashamba ya ulisi afu na mashamba ya kukodi. Shamba la kukodi yani unavuna kutokana na mwenye shamba alivyokukodisha. Tofauti na shamba la ulisi, unavuna unavyotaka wewe. Shamba hili la bibi yangu hili, hili la babu yangu unavimba. Sio la kukodi. Wewe shamba la kukodi unaweza ukavimba. Huwezi kuvimba. Mtakachokubaliana na kukodisha ndio hivyo hivyo. Kwa hiyo naamini waache wamalize mashamba yao ya ulisi. Wakifika kwenye mashamba ya kukodi utaanza kuwasikia milio inalia, Simba anakuwa bingwa huko kwenye sofa anatikiza mguu.
Lakini kauli zao wanasema kama ulishindwa kuifunga Young Africans iliyokuwa na majeruhi kadhaa, kwa hivi sasa hutoifunga tena.
Kwani kule Zanzibar walimkosa mchezaji gani ambaye wanaona kwamba huyu ni katili? Ambaye wanajua kwamba huyu ni katili ndio tulimkosa kwamba kwenye ile mechi ya kucheza sisi tukakosa matokeo. Si Pacome. Na akachezeshwa hivyo hivyo mechi iliyofuata. Na ndugu zetu Lambalamba, unakumbuka baka anashika mguu namna hii. Yaani anaona kabisa mtu hawezi, lakini anamforce. Lakini wale wote walicheza. Nani walimlaumu pa? Au utaweza kuzungumzia Boka ndo kakaa benchi akaweza kuizuia Simba isishinde, Boka anaweza kuzuia Simba isishinde. Wachezaji wao wote wanawajua bora walikuwa kwenye ule mchezo, ukimwacha Pacome. Ndio labda unaweza kumzungumzia. Kwa hiyo mimi sioni kama ndio shida zetu. Haya, Pacome kasharudi ambaye alikuwa analalamika. Mechi inayofuata tarehe 3 mwezi wa 5 ni kesho kutwa tu hapo, kituo kinachofuata. Sawa? Wajiandae kupotea. Hiyo mechi ni ya kwetu. Sawa? Hiyo mechi ni ya kwetu. Sisi hatuendi kufanya wiring vyumbani. Huo muda sisi hatuna. Habari sio ende vyumbani wakatoboa toboa vyumba. Si muda wa kutoboa vyumba hatuna. Lete timu uwanjani tumalizane uwanjani. Maswala sijui geti limezuiliwa, watu wameshindwa kufanya mazoezi hakuna. Tumeenda Zanzibar pale, tumeona pale kila mmoja alipewa nafasi ya kufanya mazoezi. Kwa mara ya kwanza vilabu hivi toka vianzishwe timu kufanya mazoezi siku moja kabla ya mchezo. Lakini hiyo tuliitibu sisi Benjamin Mkapa. Baada ya kuja tukazuiliwa, mtika mtika ukawa mkubwa. Sasa hivi wametulia na wanaamini kwamba ile kanuni itakuwa itumike. Habari si ya zama za kizamani, ule uwanja unalindwa muda wote, watu wasiingie kufanya mazoezi, sasa hivi hakuna. Twende na zama za kisasa. Sasa hivi dabi inachezwa, unapumzika siku mbili ya tatu unacheza dabi. Ilikuwa wiki nzima mtu akaloge. Kapewa muda wa kwenda kuloga wiki nzima au wiki mbili nzima unaloga naenda kwenye dabi. Sasa hivi hakuna. Unapumzika mechi siku mbili ya tatu mechi. Kwa hiyo tunabadilika, kwa tuendane na digital. Sawa, tusende na mfumo wa kizamani. Sasa hivi ni kisasa tu. Kwa hiyo naamini mechi inayofuata. Mimi kwanza ombi langu viongozi wangu wa Simba, tusipige Benjamin Mkapa. Sawa? Meja Jenerali ndio uwanja wetu wa nyumbani.
Cheza jeshini.
Kwa sababu pale neutral ground. Tukipiga Benjamin Mkapa ni neutral ground. Kila mtu pale anakuwa yuko mgeni. Sawa? Ule uwanja sio wa kwetu. Uwanja tunautumia sisi ni Meja Jenerali. Tukapige pale, uwanja unatosha ule. Uwanja unatosha ule. Kama Dodoma, pale Dodoma dabi shai kupigwa. Arusha dabi shai kupigwa. Kwa nini tusipige pale Meja Jenerali? Uwanja mkubwa kabisa ule. Mashabiki hata kama wanaingia 2000 ndio hao hao.
Taki mapato.
Mapato sio shida zetu kwa sababu hata wao walivyoenda Zanzibar hawakufuata mapato, wametaka matokeo. Mapato angeyapata Benjamin Mkapa. Uwanja ule unaingia watu wangapi? Watu 17,000 hapa uwanja unaingia watu elfu ngapi? 60,000. Umekosa shilingi ngapi?
Lakini wao kutaka mapato, wametaka matokeo, lakini matokeo waliotaka hawakuyapata. Sasa na sisi hatutaki hela, hela tunazo, tunataka matokeo. Pale Meja Jenerali, wao wameita lile gereza. Lile gereza lile sasa sio gereza. Gereza haliwezi kuwa na milango mingi. Gereza mlango mmoja. Twende pale Meja Jenerali. Pale wewe huwezi kwenda kulinda pale. Uwanja wenyewe wanajeshi. Wewe unaenda kumlinda mwanajeshi? Unaweza kumlinda wewe? Yaani wewe uende pale utaenda kumlinda? Kwa hiyo naamini mwamwiko uwanja ule kwanza sio rafiki kwao. Mechi zote mbili walizocheza pale zote wametoa suruba. Pale tena nyau nyau hamna goli. Zote mbili pale nyau nyau. Sasa na hii tunawapeleka pale. Maana nimeanza kuwasikia pale KMC wanasema kwamba sijui uwanja unawapa wachezaji wao injury, wanataka kuhama. Nadhani si bodi ya ligi wamewakatalia. Pale nimesikia wanataka kuhama waje kule kule Meja Jenerali, washakataliwa. Lakini kwa watu fuata kwa sababu washasikia kwamba sasa mechi yetu tunaweza tukaipeleka pale. Na sisi mechi yetu tutapeleka pale. Sisi swala la mapato sio shida zetu. Shida zetu ubingwa msimu huu, sio mapato. Unapata mapato afu unafungwa. Sasa inakusaidia nini? Sisi tunataka matokeo. Tunataka alama tatu muhimu ili tutangazwe kuwa mabingwa mapema. Hatutaki ubingwa si mechi ya mwisho watu wakaanze kulalamika huko, mechi ichezwe wanavyotaka wao. Mwaka huu ubingwa mtu mapema. Wakati wanataka kuandamana sisi tayari tushakuwa mabingwa. Wao waweke mabango mtaani waandamane, lakini Simba anamaliza mechi yake ya mwisho kashakuwa bingwa. Hatutaki mechi ya mwisho kombe uwanjani, ubingwa mapema kama miaka mingine inavyokuaga. Kwa hiyo naamini mimi nitakuwa bingwa, nimelala kwenye sofa. Kwa hiyo kesi ya Damaro tuachie viongozi ambao wao wanadili nayo, washaiona ina mashiko. So wanakata rufaa wanarudi tena pale pale. Isikilizwe tena upya. Uone kwamba viongozi walivyokuwa wanajua kufuatilia hizi kesi. Maana wao wangepata ile nakala tu, ile ile wangekuwa wanakimbia nayo kasi. Lakini Simba wanakata tena rufaa wanarudi tena pale pale. Wakisharudia tena ule mkanda wamekosea vile vile, Simba ndo wale watasonga hatua inayofuata. Kwa hiyo wanaenda kiprotocol. Sio unakurupuka kwenda kasi kwa sababu kuna kasi, basi wao wakimbilie kasi tu. Sawa? Mwisho wa siku unaenda kasi unarudi lesi. Kama walivyoenda kwenye kesi yao kutaka pointi 3 na magoli 3. So walirudi lesi. Na yule mwanasheria wao alijiuzulu, akatangaza watu wa mpira wote wahuni tu. Ina maana hata kasi wahuni. Kama ulishindwa hapa, kule nako unashindwa tena afu unasema watu wa mpira wahuni. Muhuni ni wewe ulioenda kizembe. Nenda kiprotocol afu useme watu wa mpira wahuni. Sasa sisi hatuendi hivyo. Naamini kesi hii wamesema wanarudi tena pale, wakisharudi pale wataenda huko. Iwe kukatwa pointi, iwe kupigwa faini, sio shida zetu. Sisi ubingwa tutapata hata kama Damaro hakusababisha timu yake kukatwa pointi, kwa sababu ikikatwa pointi hatupewi sisi. Pointi watapewa vile vilabu ambavyo vilikosa alama 3 kwao. Ina maana kama sisi tutapata alama zetu 2 zitarudi, kuna watu walifungwa watapata alama zao zote 3. Kwa hiyo nani atapata faida zaidi? Simba watapata zaidi na wale waliopewa alama zao 3. Kama mtu alikuwa kwenye playoff anatoka na panda juu. Kwa hiyo Simba yeye atafanikiwa kuwa bingwa, sio kwa sababu alama za Damaro, hata kama watakatwa. Sisi tutakuwa bingwa kabla alama za Damaro. Msimu
Na sakata la Loemba ulimuelewa vizuri Magori, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Simba?
Mimi niseme tu bado watu wanatunishiana misuli ndani. Sio kwamba hajui kinachoendelea. Sawa? Anajua kila kitu kinachoendelea, lakini ni sehemu ya kutunishana misuli. Wao wanaendelea kutunishana misuli, lakini hii yote maana inaweza kampelekea hata mchezaji akashindwa kuperform vizuri uwanjani kwa sababu kufanyaje ya kutunishana misuli. Yule ni mchezaji, ni mali ya klabu ya Simba. Sawa? Awe kamsajili Mohamed Dewji, awe kamsajili Jayrutty, awe Betway, awe Prisoner, ndo kamsajili yule. Sisi tunachokitaka mchezaji aipambanie timu. Hatupo kwa ajili huyu sijui wa fulani au kwa sisi sio shida zetu. Sawa? Akiwa wa fulani asipoipambania timu, sisi ana faida na nini na kwetu? Faida yetu sisi mchezaji apambanie Simba. Sio masuala ya kutoka huyu mchezaji sio wangu, huyu hizo sio shida zetu. Shida zetu mchezaji yoyote aliyosajiliwa ndani ya klabu ya Simba aitumikie Simba. Habari si mchezaji wa Juma, si wa Shabani, hizo sio shida zetu. Kwa tunachokiomba wachezaji wote tuwape moyo, tuwape support, tuwape ushirikiano na benchi la ufundi ili waipambanie timu yetu kupata ubingwa msimu huu. Hicho tu. Habari huu si hajaletwa na fulani, sisi sio shida zetu. Shida zetu wachezaji wote ni mali ya Simba, waitumikie Simba. Full stop.
Shukrani sana Mnandi.
Asante sana.